Ajabu Rahman.
Shikamoo mama.
Wewe wakuja kunisalimia mimi? Yale ya kule yote maana hayatoshi sasa. Ulionifanyia hujaridhika. Ukakusanya vibaliga vyako na viguu vyako kama audi uje kunifuata tena kwangu eh?
Karibu sana dada. Vipi, mbona usiku?
Nimeshindwa kupata kabisa usingizi mdogo wangu. Nimeona je nikutakie usiku mwema.
Usiku mwema? Sasa dada, mbona umejisumbua sana? Si ungetumia tu SMS.
Unajua kuna kitu nimeona kutoka kwako. Kwa hiyo nimeona nikikutumia kwa simu haitaleta maana. Ndio maana nimekuja hapa mimi mwenyewe kutakia usiku mwema mdogo wangu.
Asante dada, lakini umejisumbua.
Ah, sijali basi. Lala salama.
Haya dada. Kwa nini dada amekuja usiku chumbani kwangu? Au amekuja kunichunguza? Hapana. Hapana, Tausi, hapana, hapana, amka. Lakini acha nione itakavyokuwa.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake.
Ndiyo dada, nipo natekeleza majukumu yangu.
Samahani mdogo wangu, kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Bila shaka dada, nakusikiliza.
Tausi mdogo wangu, siku chache zilizopita huko nyuma kuna kitendo nilichokifanya akikuwa kizuri kabisa.
Hamna dada, huko sawa, hata hujakosea.
Hamna bwana, naomba tu usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa mdogo wangu. Najua nilikukosea sana. Pia nilimkosea mama. Kwa yaani sijui naweza kusema kila mtu na mapungufu yake. Huenda na mimi ndo mapungufu yangu yale. Lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu na kutafakari nikaona nilikosea sana. Kwa hiyo hapa unaponiona nimetoka kwa mama na nimeomba mama samahani.
Karibu. He, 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 he. Ajabu Rahman.
Shikamoo mama.
Wewe wakuja kunisalimia mimi? Yale ya kule yote maana hayatoshi sasa. Ulionifanyia hujaridhika. Ukakusanya vibaliga vyako na viguu vyako kama audi uje kunifuata tena kwangu eh? Na kuuliza hujaridhika yale uliyoyafanya kule, bado umeamua kuja kunifuata kwangu?
Mama, ungenikaribisha hata tuongee kidogo.
Wewe nikae mimi na wewe? Lini iliwahi kutokea? Yaani huo muda mchafu wa kipumbavu sina. Alafu nikwambie tu usichokijua. Kabla hujanipandisha mashetani yangu kule alikolala, kusanya maliga zako rudi ulikotoka.
Mama, naomba unisamehe.
Jamani, nitapiga mwano watu wajae hapa. Naomba ondoka. Toka hivyo nasema. Una haya muone. Mkosa haya we mtambia siliwaya. Muone kwanza. Ho.
Mama pia kanikubalia na kanisamehe.
Nikaja kwako mdogo wangu, naomba unisamehe sana.
Dada bana. Wewe hata usijali. Yaani mama hata asingekusamehe, mimi nishakusamehe mbona. Na ndio maana natekeleza majukumu yangu hapa.
Sawa mdogo wangu, najua una moyo safi sana. Vipi, mafuta yako yameisha?
Ndiyo dada, yameisha.
Basi jioni utanishtua.
Dada. Sorry, ni kwamba tuzungumze kidogo. Sorry dada, mambo. Unaitwa nani? Mbona nishangaa dada yangu? Hivi viatu visikutishe na wala usiniogope. Tuishi kwa amani kama desturi ya nchi yetu ilivyo, amani na upendo. Kwani kuna ubaya mimi kutaka kujua jina lako?
Najua unachokitaka, ila kaka huwezi kukipata.
Subiri basi usiondoke. Acha ushirikina dada yangu. Yaani kwa muonekano wako ulivyo, nikuangalia kuanzia juu hadi chini, huwezi kuwa mtabiri. Na kuomba please, nitajie japo hata jina lako tu. Hey. Sister.
Tausi, kwa ndani una kazi?
Ndiyo na kazi au unaona sina kazi?
Sawa, tuachane na masuala ya kazi. Hivi kweli ndo upo serious kabisa, ni ngingi nginja nginja, ni kwamba hutaki kabisa mazoea na mimi, hutaki karibu na mimi, wala hutaki mahusiano na mimi?
Basupa, nimeshakwambia siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Yaani nafikiria sijui hunielewi. Hivi nikiwa na mahusiano na wewe, una uwezo wa kulipia familia yangu kodi? Unaweza kumlipia mamangu mahitaji anayoyahitaji? Haya, wewe ukijiangalia hapo unakaa kwa kaka yako. Unaweza ukanipatia hizo pesa ninazohitaji?
Hizo dharau Tausi, dharau hizo. Hivi hebu niangalie mimi juu mpaka chini, unavyoona nina hela au sina hela?
Siwezi jua.
Sasa kama huwezi jua, maana yake hauwezi jua vile vile kama ninazo ama sina. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa kumwangalia. Wingi wa pua sio wingi wa makamasi. Tausi, nakupenda.
Natamani sana kuingia kwenye huba la mapenzi yako, lakini naogopa kuanzisha vita ya dunia ambayo haitokwisha. Basupa, siwezi. Samahani.
Tau. Nikilala naota, naota kama unaniita.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Basi niliposikia kwamba umekuja nikasema ni hapa silali mpaka nikamuone tu shoga yangu.
Wewe tena. Naona hapo ulikuwa unawashwa washwa tu kwa za titi kwa za titi. Hata hivyo rafiki yangu umenenepa. Mashallah, shemeji anakutunza vizuri.
Hamna bwana. Itakuwa kwa sababu hujaniona kwa muda mrefu.
Sio kweli. Kusema kweli tu tumpe shemeji maua yake. Anakuhudumia vizuri.
Kwa kweli mume wangu anajitahidi kutunza.
Sana.
Kwa nilikuwa nataka nisahau. Hivi vijana sasa hivi wana shida gani? Yaani hawana uoga kabisa na wadada. Nimekutana na kaka mmoja, sitakuwa namjua, ana vindevu ndevu hivi, ana viuchebe uchebe. Akaniita.
Eti ananiomba mimi namba ya simu. Si nikampa namba ya treni.
Wewe tena wewe. Umemweza lakini. Lakini ulichokifanya ni kitu sahihi. Maana wewe ukizingatia ni mke wa mtu. Alafu haipendezi mume wako akakukuta umesimama vichochoroni na wanaume, itakuletea shida. Unatakiwa uwe makini sana rafiki yangu.
Haya, mimi sikai bwana. Tunamjua yule madevu bwana. Maana yule madevu ni ana wivu. Nitakuta ndani kavimba.
Ah, ndio maana unakuwa kibonge. Basi ngoja nikusindikize.
Haya. Nawe huwa unakuja mara kwa mara nyumbani.
Kuja kwako mara kwa mara sio vizuri rafiki yangu.
Oh, offside. Oh, offside. Oh, offside.
Samahani kina dada, samahani kidogo.
Mimi au huyu?
Ni huyu. Samahani wewe dada, unaweza ukatupisha kidogo, ninataka niongee na huyu tukiwa wawili tu.
Haya shoga yangu zali la mentali.
Haki ya Mungu.
Samahani dada, unaweza ukanipa labda namba yako au ukaniambia na jina lako unaitwa nani?
Kweli leo na mkosi haki ya Mungu. Nyota yangu imefifia. Kaka yangu. Mi namba yangu ya nini? Yaani ndio kwanza unaniona napita hapa. Dada, nataka namba, nataka jina. Unataka uipeleke wapi? Jina langu uipeleke wapi?
Ah, jina lako si tunaweza tukawa tunasalimiana. Kujuana sio vibaya pia. Kwani kujuana kuna ubaya tena?
Sikiliza kakangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mke wa mtu. Hata sikufichi ndugu yangu. Ningekuwa nataka spare tire, basi ningekuchukua nikakufungia spare tire. Lakini sina shida ya spare tire, nampenda mume wangu.
Ah. Sawa, lakini sasa kujuana sio vibaya hata kama una mume wako. Tunakuwa tunaongea ongea tu.
Kwa hiyo kakaangu, namba yangu sikupi na wala jina langu sikupi. Wala sina kona kona. Pia asante kwa kunipenda. Uwe na siku njema.
Nitanko sikiko niko kuri mwana nkimatero chini.
Mimi sitaki Basupa. Utanifukuzisha mimi kazi lakini unakuwaje?
Tausi.
Hichi ndio kilichokuleta humu ndani. Na wewe Karagosi, funga mdomo wako. Hivi wewe mbona una shukrani wewe? Yaani unamtaka mume wangu. Sasa hivi umerudi kwa shemeji yangu, si ndio?
Hamna dada, alikuwa ananitoa kidudu tu hapa hivi. Hamna chochote kilichofanya.
Kweli wewe binti hauna shukrani. Yaani nimeshaongea sana na wewe, nimechoka. Kinachofuata hapa ni matendo tu.
Dada nisamehe. Sifanya kosa lolote.
Yaani mume wangu umtaki na wewe unaye pia umtaki.
Nilikuwa tunamsaidia mtoto wake kwa
Sasa hivi sitaongea tena kwa mara nyingine. Ila sasa hivi ni vitendo. Ningoje hapa.
Basupa.
Mjinga mkubwa wewe. Basi kwa nini unanilipia mimi haya? Yaani mimi wakunichanganya na yule mfanyakazi wa ndani yule takataka. Mtu nayemlisha mimi, namvalisha kila kitu anategemea kwangu. Hivi wewe mwanaume namna gani wewe? Kipi nisichokupa wewe? Yaani namsaliti mume wangu wa ndoa kwa sababu yako wewe. Usiye na shukrani.
Shemeji.
Sitaki uongee chochote Basupa.
Tena mdomo wako ufumbe kabisa huo. Hivi unaona mimi mtoto mdogo kuwakuta pale mmekaa yani kwa design ile pale msebleni?
Kile ulichokiona pale sio ambacho unakifikiria. Ungenipa hata nafasi basi nikuelezee ni nini ambacho kwa kinaendelea pale. Ila sio hivi shemeji.
Toka mbele ya macho yangu, sitaki kukuona. Wewe si umalaya ndio umefundishwa huko kwenu eh? Nimekwambia haya, naomba uondoke kwangu. Achana na miguu yangu wewe. Unaanza kushika miguu yangu. Naomba uondoke kwangu. Naomba uondoke kwangu. Bwana wewe utoka kwangu. Nyanyuka bwana wewe.
Kaka, hivi unajua Tausi yupo muda?
Kuna nini kwani?
Shemeji amemfukuza na sijui kwa nini.
Mimi nafikiria atakuwa mambo yao ya kike. Si unajua wanawake kikaa pamoja tu.
Basi ukipata muda muulize shemeji kwa nini amemfukuza na anaweza akarudi.
Basupa, nimeshakwambia kwamba hayo ni masuala ya kike. Hebu niondolee hapa.
Mwanani tabuguza.
Buguza ndo DJ.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma, na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini aelewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo